Bodi ya ligi na TFF wanajua hivyo, hakuna ubadhirifu kwenye hilo. Kwa hiyo kakaangu Mgalilaya aondoke huko, kwa hiyo asiwafatishe hao. Mena kuondoa Saido kiatu cha kwake, wapange tu lini wanampa eh?
Kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalty haipo. MZARAMO. Kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalty haipo.
Kwenye sheria penati pia ni goli. Hauwezi kuwa penati alafu ukawa sio goli, kwa sababu ukija kwenye penati, we kanuni yako ya penati, alafu sisi tutakupa nani kahusika kwenye magoli mengi.
Alafu ukasema sio goli, eti unakuja kuzitoa.
Mwisho wa siku unaona walitoa takwimu juzi, ilikuwa kila kitu yule mwamba kazidiwa. Yeye alichozidi yeye ni mechi nyingi tu, zilikuwa 25, Saido ana 22. Umeona? Lakini na alichozidi kingine ilikuwa kufunga magoli ye magoli kuliko yule.
Kufunga magoli ya makosa ya makipa ya kibinadamu.
Kwa hiyo hilo si mimi kwangu mimi halina wasiwasi. Naiamini bodi ya ligi, naamini TFF wanafanya kazi nzuri, lakini kakaangu Mgalilaya, unajua mtu wa pressure pressure. Anapenda mpira mpaka unapitiliza. Mgalilaya anaweza siku tunacheza fainali klabu bingwa, alafu labda ikatokea penati tu, mchezaji wetu akakosa dakika ya 90 akadondoka na pressure akafa. Kwa hiyo Mgalilaya namjua ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo tunatakiwa kaka yetu Mgalilaya tumvumilie. Umeona? Twende kwenye mchezo.
MZARAMO, kwa hiyo furaha yenu leo wana Simba ni Saido tu kufikisha goli 17 sawa na Fisto.
Sio leo tumeaga wachezaji wetu na kocha Juma Mgunda. Umeona? Tunamwita Guardiola mnene, fundi wa mafundi. Amehakikisha kwamba wale wasiopata nafasi wamepewa. Kwa hiyo walichokifanya ameona. Kocha Robertinho ameona. Kwa hiyo kwa sababu viongozi wanataka tuanze msimu mpya ambayo haujawahi kutokea. Unajua tunavyokwenda Simba, kila tunavyokwenda tunazidi kuimprove, kufanya vizuri na kuwa bora zaidi. Labda kwenye vigezo najua mnaelewa. Katika timu ambayo iliotoka klabu bingwa kwa tabu kwa misimu yote ni msimu huu. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila siku tuna improve. Sasa pale palipokuwa pamefemea sasa, wale ambayo hawajaweza kutufanyia chochote, uongozi ukiongozwa na Salimu Abdalla Try Again chini ya Murtaza Mangungu watafanya usajili mzuri, tuuamini usajili watakaofanya. Kwa hiyo wana Simba wote tuwape support uongozi, kwa sababu kwanza ukiangalia tuna sio mwenye dhamana kubwa ya mpira, anaujua mpira alafu ana mapenzi sana na Simba, Imani Kajula. Kwa hiyo ina maana kwenye kuhusiana na usajili sasa hivi wanajua tulipoishia, hatuhitaji kuishia tena robo, tunakwenda sasa mbele, tunataka tuwaonyeshe watu kwamba Simba ni nani.
Kabla huko kuna Super Cup, MZARAMO.
Hiyo tunaijua na hicho ndo tunajivunia kwamba sisi peke yetu kutoka Tanzania ndo tunawakilisha ile, na ili uwakilishe ile lazima uwe na vigezo. Hao wanaosema sijui unachagua hivi na hivi, mtoto wa shangazi na mama mdogo, wao je, mtoto wa kambo mbona hawajachaguliwa? Na wamejaribu kuomba, mbona hawajapewa?